Naam, turejelee siasa mtazamaji. Kampeni za uchaguzi mdogo eneo bunge la Ugunja katika kaunti ya Siaya zilishika kasi Jumamosi, huku kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka akijizamisha mzima mzima kwenye kampeni hizo na kuwarai wapiga kura kumchagua mgombea wa chama hicho Johannes Orodi kwenye uchaguzi mdogo ujao wa Novemba 27. Kiongozi huyo ambaye alifanya kampeni katika maeneo ya Sindindi, Sigomere na Ugunja alitoa wito kwa wapiga kura katika eneo hilo kumchagua Orodi kama mbunge wao kutokana na rekodi yake ya utendakazi katika sekta ya elimu, maji na hata sekta ya masuala ya umeme. Gloria Milimu na taarifa hiyo.
My Excellency Kalonzo Musyoka
Hatua ya kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kuwa mstari mbele kwenye kampeni za kurai wapiga kura katika eneo bunge la Ugunja kaunti ya Siaya Jumamosi kupigia kura mgombea wa kiti cha ubunge wa chama hicho inasemekana kupiga jeki shughuli za kampeni zinazoendelea kushika kasi eneo hilo.
Nyasaye ber.
Akiandamana na kiongozi wa DAPK Eugene Wamalwa, walimpigia debe mgombea Johannes Orodi katika maeneo ya Sigomere, Ugunja na Sindindi, huku wakitaka mgombea huyo kuchaguliwa kwenye uchaguzi mdogo ujao kutokana na mchango wake kwenye masuala ya elimu, maji na hata umeme eneo hilo.
Mimi nawapatia Engineer Orodi, nione kama mnaweza kurudisha kidole. Mtafanya hivyo? Wangapi anasema watarudisha hiyo kidole hapo? Na yeye akona ni mzee ambaye amesoma engineer, akasomesha university, anajua juu hata mipaka, hakuna jambo hawezi huyu bwana.
Tutakuja kuwaomba msimame na sisi na huyu Bwana Orodi. Wale waliibia baba kura, wao pia wanakuja kuomba kura yenu. Si mnawajua jamani?
Mgombea Orodi anayewania kiti hicho kilichoachwa wazi baada ya aliyekuwa mbunge wa eneo hilo Opiyo Wandayi kuteuliwa kuwa waziri wa kawi, atamenyana na mwenzake kutoka chama cha ODM Moses Omondi miongoni mwa wagombea wengine.
Wanyi ikuru.
Hata hivyo, huku kampeni hizo zikichacha, wachanganuzi wa masuala ya siasa wanahoji kwamba kufika kwa Kalonzo eneo hilo kuongoza kampeni ni kama njia ya kubaini mwelekeo na maoni ya wapiga kura eneo hilo katika uchaguzi mkuu wa 2027.
Nyinyi Siaya muko always nambari moja kwa kutetea demokrasia yetu, na kwa sababu baba amelala, mimi ni baba mdogo. Mnanikubali? Wangapi anakubali baba mdogo huyo? Wangapi anakubali baba mdogo huyo?
Vilevile wanadai kwamba endapo mgombea wa chama hicho atawashinda wenzake katika kinyang'anyiro hicho, basi itakuwa ndio mwanzo wa mabadiliko kwenye siasa za upinzani eneo hilo ambalo kwa kiasi kikubwa ni ngome ya chama cha ODM.
Engineer Oro
Gloria Milimu, KTN.
kwa jukwaa.
Naam, tusonge mbele.